Inalilia msaada kuokoa mwanao wa kiume baada ya kukwama nchini Malaysia alikokuwa ameenda kusaka ajira. Inaarifiwa kuwa Sospeter Ngahu mwenye umri wa miaka 35 na kifungua mimba wa familia ya watoto watatu pamoja na wenzake wane waliondoka humu nchini tarehe 18 mwezi wa 4 mwaka huu kuelekea nchini Malaysia kupitia wakala wao, ila masaibu yao yalianza baada ya kubadilishwa kwa wakala aliyewapeleka katika taifa hilo na kuanza kufanya kazi kama kazi za sulubu bila malipo. Wanji Sostin na uketo wa habari hiyo.
Ni furaha kwa kila mzazi mwanawe anapopata ajira ili kujikimu kimaisha, lakini hapa kwa familia Sospeter Ngahu, eneo bunge la Kanduyi, kaunti ya Bungoma, imesalia kuwa yenye machozi baada ya Sospeter Ngahu mwenye umri wa miaka 35 kukwama nchini Malaysia bila ajira aliyoahidiwa na wakala wake.
Kazi ni kuhuzunika tu, mtoto akikwambia yale mambo anapitia. Anakuambia mimi napitia mateso, mama, angalia mimi penye nalala. Natamani tu kurudi kwa nchi yangu, hivyo tu ndio mama natamani. Mimi sina uwezo hata wa kumleta.
Sasa vile mimi nilirudi kusikia vile maneno ya mtoto iko haki, ndio nikasikia uchuni.
Sospeter ni mmoja wa vijana watano ambao wamekwama katika nchi ya Malaysia walikokimbia kutafuta riziki wasijue yaliyowasubiri. Vijana hao waliosafiri nchini humo tarehe 18 Aprili mwaka huu wanasema kuwa walilaghaiwa na ejenti mmoja kuwa wanaenda kupata ajira na baadaye kuuzwa kama watumwa. Kwa sasa wamesalia kuhangaika, kazi ya sulubu bila malipo, chakula duni, ukosefu wa mahali pa kulala na magonjwa.
Tuliletwa huku na maagent wali tupromise kuna kazi huku, and then after kufika huku vitu zilichange, si vile tulikuwa tuna expect.
Huyo wa mwisho ndio huyu hapa, na amekuwa pia akicomplain akisema ni msick. Hii ndio place yeye pia yeye mwenyewe anakaa.
Viongozi katika kaunti ya Bungoma wakiongozwa na Seneta Wafula Wakoli na mbunge wa Kabuchai Majimbo Kalasinga wameitaka wizara husika kuwajibika vilivyo kwa kuwachunguza mawakala watapeli na kuhakikisha Wakenya hao wanarejea nchini.
Na wewe Mutua waziri, kazi yako nataka tuangalie kila mtoto mwenye atoka Kenya kwenda nje asajiliwe tumjue.
Mimi nataka kuambia serikali ya Kenya Kwanza na Mheshimiwa Alfred Mutua na waziri wa leba kwamba tumepasua mbarika, na mimi mtu wangu wa Bungoma kama ako kwa orodha ya hao watu. I will come for you, Mheshimiwa Alfred Mutua.
Wanji Sostin, TV47, kaunti ya Bungoma.